Sanzuke moja kwa moja hadi Makueni, huko pia tupate kusikia wakazi wana hisia gani.
Naitwa Steven, mkaaji wa hapa Makueni County. Nashukuru Mungu kwa wakati huu mwema ambao niko hapa kueleza mawili matatu ya kaunti yetu ya Makueni. Kwanza ile hatutaki kabisa ni kuona mvutano ama vita katika viongozi wetu wakipigana. Nikirudi pale nyuma kidogo, nakumbuka wakati wa Gavana Kivutha, tamu yake ya kwanza kulikuwa kuna vita, tuliona mvurutano, na hiyo tamu ya kwanza tukaona ikisha bila maendeleo kufanyika. Miradi ikakwama ya mabarabara, miradi ya mahospitali, maendeleo yote, hata ile wanajenganga zile chekechea, tukaona kila kitu chote kisambaratika. Hiyo ilikuwa ni mfano mzuri ya kuonyesha vita ni mbaya. Kwa hivyo naomba kaunti yetu ya Makueni, viongozi msiwe na vita, muwe na amani, ili kwamba tupate kuwa na Makueni ambayo iko na maendeleo, ambayo iko na kuona maendeleo baadaye hapa hapo mbele, sababu tumeona vile nimesema wakati wa Kivutha tuliona kila kitu chote kimesambaratika. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba viongozi wote wapatane, wawe na umoja na amani, ili kwamba Makueni ipate kwenda mbele.
Kwa majina naitwa Festus Nyamai, ni mkaaji wa Makueni hapa Kibwezi mjini, na kama vile mwenzangu ametangulia kusema, inakuwa kidogo na gharama kubwa wakati viongozi wanavutana, maana wananchi ndio wanapata matatizo makubwa. Kama wakati huu tulikuwa na mavutano wakati wa regime tu ya kwanza ya profesa, na tukawa na hizo furugu kidogo hapo katika assembly between executive na assembly. Maendeleo yalidelay muda mrefu sana. Actually ni mkoa mmoja wa wale tuliopigwa risasi hapo katika assembly, na kama haingekuwa hekima ya governor aliyekuwako na pia ushauri wa wale viongozi aliokuwa nao, Makueni hakuna kitu ingefanya. Lakini wakati ambako sasa kuliingia mambo hiyo ya furugu, maendeleo yakakwama kabisa, na ikachukua karibu miezi 6 ama mwaka hivi bila chochote kufanyika Makueni, mpaka sasa ikabidi governor introduce system ya grassroots leaders mashinani, hao wanachukua maoni ya kile watu ambacho wanataka kufanyisha. Na ndio ninapendekeza serikali zote kama itawezekana watumie public participation from the ground, kile wananchi wanataka kifanyike hicho bila kubadilishwa na chochote. Assembly watakuja waulize kama ndicho tumesema, na ndio tunawapatia zile vitu zote tumesema. But kukiwa na mvutano kunakuwa na shida, na simaanishi ya kwamba governor na MCAs wakubaliane ati ndio waanze kukula wananchi kwa sababu wako pamoja. No, kila mtu afanye ile kazi yake. Kama ni mambo ya development, governor aifanye bila kuwa na tatizo. Nao ma MCAs wafuatilie oversight kwa ground vizuri, kila kitu kifanyike. Manake tunaona mambo mengi sana ambayo bado hayajafanyika vile yanastahili kufanyika, na tunaendelea kuuliza. Ni lazima kukuwe na hiyo, kila mtu afanye ile jambo ambalo ameitiwa kufanya.
Naam, ni hisia za wakazi wa Makueni kuhusiana na uongozi katika kaunti. Sasa tuelekee